Sana unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea na kikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani. Friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, tao nye nye mtao jamani, sijui una nini mtao nye mtao jamani, na ukishaingia uto.
Mke wangu. Kama kumekucha usafi.
Eh.
Ah, sawa. Inapendeza. Sasa mke wangu, kuna kitu kimoja leo naomba nikujulishe kitu ambacho haujawahi kukijua. Yaani siku zote mimi nafurahi sana nikikuona una furaha, una amani, basi hata mimi nafurahi sana.
Nafurahi pia mume wangu, unaona unaponijali na kunipenda. Mimi nafurahi pia.
Ah, nashukuru kusikia hivyo. Na kitu kingine lazima nikupende, nikujali, kwa sababu tunapokuwa na furaha sisi, hata familia tutakayotengeneza basi itakuwa familia bora kabisa.
Ni kweli, unaona familia itakuwa ina baba bora na mama bora pia. Kwa hiyo itakuwa familia yenye furaha, upendo na amani.
Sawa, sasa muda wa kwenda kazini saa hizi.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Vipi Muha kwani alikuja?
Jana alikuja ila nilimwambia apite. Ila kwa leo sijajua kama atakuja au la.
Na kweli maki hali ngumu mpaka sielewi. Basi sawa, akija tena mwambie kwamba mpaka nirudi kazini.
Sawa, haina shida.
Sawa. Sasa mimi singoja niwahi mara moja. Ila sitachelewa kurudi mke wangu, sawa?
Sawa, usichelewe.
Ah.
Shoga yangu asubuhi asubuhi wapi tena kiguna njia?
Shoga yangu mguu ulikuwa unakuja kwako. Kukupa hela yako ya mchezo. Shoga yangu mchezo umeisha.
Na mimi mwenyewe ndo nimetoka zangu huko kuja kuifuata hii shoga yangu. Kwa mchezo naangali?
Hapo mchezo tunategemea tuanze wiki ijayo, sijui kati ya siku hizi mbili tatu tunaweza tukaanza na tafuta tafuta watu.
Usijali kuhusu hilo, na mimi safari niweke majina at least mawili na watu ufanye waongeze ongeze bwana, ila ile kidogo hiyo ila yenyewe kidogo tu tunamalizia malizia madeni.
Ndio hivyo. Ndio nimetafuta watu, watu wamekubali kubali wengine, nataka kidogo tu watu wengi, ni mradi hela tupate ya maana shoga yangu.
Basi sawa, fanya hivyo.
Tanitafutia watu basi.
Haina shida shoga yangu. Acha mimi niende.
Haya poa. Haya.
Haya, kuwa na siku njema.
Haya karibu. Haya.
Kidasta, Kidasta. Hivi rafiki yangu Kidasta, hii tabia ya wizi utaacha lini wewe? Eh?
Mimi naiba hapa wakati nahifadhi.
Eh? Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa.
Sababu mimi naiba wakati nahifadhi tu hapa mimi.
Na kuona kabisa unaiba afu unaniambia hauibi. Sikia nikwambie rafiki yangu. Hichi unachokifanya sasa hivi ukienda sehemu ambayo hawakujui, watakupiga mawe na kuua wewe.
Ukiona mpaka mtu anakufa ujue siku zake za kufa zimefika.
Yaani wewe unapenda sana wizi nakwambia. Wewe unapenda sana wizi.
Mimi sina kupanga.
Sikiliza nikwambie, hebu tukafanye kazi, wewe mtoto wa kiume.
Kazi gani sasa?
Ah, hebu tuanze tu hivi, mimi kuna mchongo nimeupata. Nini sasa unanengeneka nini? Twende.
Ah, twende.
Habari mwenyekiti.
Habari nzuri za nyumbani.
Salama kwema?
Wema za majukumu.
Ah, salama, mambo mengine.
Ah, tupo bwana, tunashukuru, tunaenda mdogo mdogo.
Ila bwana mwenyekiti umetuita ghafla ghafla, kuna nini mwenyekiti wangu?
Nimewaita wajumbe zangu.
Maana nimekaa nimefikiria fikiria nikaona kitongoji chetu kipo nyuma sana.
Ya, kweli?
Nikaona ngoja niwaite wajumbe zangu niwashirikishe kwa hili au tushirikiane tujenge neno. Ni kuiweka tu vizuri, yani kitongoji chetu cha Mianzini tukiweke kwenye mazingira mazuri.
Ya.
Ndio, ni kweli.
Nikaona ngoja niwaite wajumbe zangu niwafahamishe kwamba yani tukutane tujadiliane, tufanye hili jambo, tutengeneze Mianzini yetu kidogo ipendeze, maana wenzetu wote wamechangamka changamka sasa hivi, kila kitongoji kiko safi.
Ndio. Ndio.
Ya, ni kweli.
Ndio.
Maana miundombinu ipo ovyo.
Sana sana sana. Sasa nikaona katika kujenga hili inatakiwa tupate mweka hazina.
Naam, naam.
Safi kabisa mwenyekiti.
Sana. Sasa nikawaza nikaona huyu kijana Mbega huyu atatusaidia katika hili.
Ah, kweli.
Tumfanye mweka hazina bwana Mbega.
Mbega?
Mbega atatusaidia sana. Mbega mtu mzuri. Mbega mcheshi,
Mwenyekiti. Kwa nini hapa Mbega? Kwani hapa Mianzini kote hapa hakuna mtu mwingine zaidi ya yeye?
wapo, ila Mbega bwana mtanashati, au unasemaje?
Ah, ni kweli bwana mwenyekiti.
Mtanashati yule mtu wa watu, yani anapenda kazi, mchangamfu. Nikaona tumweke hapo.
Mwenyekiti, kwa mimi hilo swala halijapita.
Ndio. Sasa kwa nini?
Nakwambia mimi ndo nishasema hilo swala halijapita.
Mbona Mbega yuko vizuri?
Tafuteni mtu mwingine kama ndo yeye. Hii kikao chenyewe mimi sikai hapa, mimi naondoka zangu kufanya biashara zangu zingine. Siwezi kupoteza muda hapa.
Bwana mjumbe.
Sasa hilo tena tatizo.
Una tatizo gani kwani? Kwani bwana Mbega akafanya kitu gani mpaka umpende?
Mimi ndo nishasema hivyo.
Mbona kijana tu mtanashati?
Sasa mwenyekiti, kweli ule achana naye.
Neno lishakuwa neno.
Mwenyekiti, kwanza nikupe hongera kwa upeo wako mpana wa kufikiri.
Sana. Ndio sana.
Umewaza jambo zuri na kijana umchagua yani mzuri, anatufaa.
Mimi naona iko vizuri.
Nakwambia kitu kimoja. Mimi bwana Mbega nimemridhia kwa moyo mmoja.
Ndio. Sana.
Sasa hapo mwenyekiti, cha kufanya muite Mbega ongee naye.
Ndio. Sawa.
Mpe majukumu, aanze kufanya kazi.
Sana. Hivyo hivyo. Mimi nitamtafuta.
Sawa mwenyekiti bwana.
Sawa basi tutamweka bwana Mbega.
Mimi nikuache kidogo nikaendelea na majukumu mengine ya kujenga taifa.
Haya, karibu bwana. Haya, karibu. Haya. Tutamweka huyo Mbega. Mbona Mbega mchapakazi, mtanashati, yani mtu wa watu, anapendeka yani. Kwa nini asiwe Mbega sasa?
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Yeye atajua mwenyewe kama ana matatizo na Mbega basi atajua yeye.
Shoga yangu, bora nilivyokuona maana mguu ule kwa kuja kwako. Shoga yangu mchezo ndio umeisha.
Mhm.
Kwa hiyo naingia.
Naingia.
Kwa majina mangapi?
Jina moja shoga yangu.
Mamjumbe jina moja.
Jamani, jina moja. Mume wangu mjumbe mpaka andike karatasi ndio mimi napata hela. Hau ni maandazi niuze yaishe. Maana yake juzi amebaki, jana amebaki, mimi nafanyaje?
Mamjumbe leo unajiendekeza.
Sawa, kama najiendekeza hela ndio hivyo jina moja.
Kwa hiyo ndio jina moja, nikuandike jina moja.
Ndio.
Basi nitafute shogangu na watu. Nimeongea na Dahabu pale, kasema kwamba mchezo tupate hata kilaki, kilaki na nusu. Kwa hiyo nitafutie watu na mwenyewe ameniambia kwamba atatafuta watu.
Haya basi usijali, nitananiliu nitatafuta watu.
Haya sawa shoga yangu.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Wewe chuya. Wewe nakuita muda wote unajikuta nani yani?
Si ndio maana nimeitika na nimesimama hapa. Sema shida yako.
Au ndo unajikuta keki au sio?
Sema shida yako.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea, kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, Atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi, barafu wala juisi. Chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye nye jamani, sijui una nini nye jamani, na ukishaingia utoki nye jamani, jamani umenishinda